Mtayarishaji wa muziki nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Cookie Dad amewagusa wengi baada ya kusimulia hadithi yake ya kweli kuhusu chanzo cha ndoto yake ya muziki na jinsi msanii Harmonize ameisaidia kuifanya kuwa hai. Kupitia ukurasa wa Instagram wa producer Cookie Dad alisimulia jinsi akiwa mwanafunzi wa kidato cha tatu aliota kwamba akitengeneza beat ya wasanii maarufu duniani kutoka kwenye kundi la P Square kwa maana Peter and Paul. Ndoto hiyo ilisababisha achelewe kuamka na alipofika shule alikumbana na adhabu kali sana ya kuchapa fimbo kutoka kwa mwalimu wake wa zamu kwa sababu alichelewa namba, then pia alichapwa ama alipewa adhabu mbele ya wanafunzi wenzake. Licha ya kuchelewa na kudhalauliwa na marafiki zake kwa sababu ya ndoto hiyo, Cookie Dad anasema hakuwahi kukata tamaa wala kuacha kupambania ndoto yake. Aliendelea kuamini katika kile kitu ambacho yeye alikiota. Miaka kadhaa mbele, ndoto hiyo imekuja kuwa sura ya ukweli katika hadithi hiyo. Cookie Dad anamshukuru kwa dhati msanii na mkurugenzi wa Konde Music Worldwide Harmonize akisema amemsaidia kuitimiza moja kati ya ndoto yake kubwa za utotoni. Hii inafuata na ushiriki wake katika kazi mpya ya Harmonize ambayo amemshirikisha Rude Boy ambaye alikuwa memba wa P Square miaka kadhaa nyuma. Hadithi ya Cookie Dad ni dhihirisho tosha la safari ndefu ya wasanii wengi na inaonyesha nguvu ya ndoto, subira na kuto kukata tamaa, kwa sababu unaweza kupambania kitu ambacho umekiota ama kitu ambacho unaishi kukifanya, mwisho wa siku ikaja kutimia. Haijalishi ni kwa muda gani, itachukua muda gani mpaka kutimia ndoto hizo, lakini pia muhimu ni kuvumilia, tunakuwa na subira. Nilijaribu kupitia comment mbili tatu kupitia page ya Cookie Dad kuona watu wamezungumziaje kuhusiana na hiyo post na ndoto zake kwa ujumla. Huyu msanii Adam Belly akaja kucomment hapa, anasema last born, nakumbuka uliniambia tukiwa la pili na nikakwambia itawezekana. Akaweka emoji fulani vya kucheka. Adam Belly ni mmoja wa kati ya watu wa karibu sana na producer Cookie Dad, so anajaribu kuzungumza utani tu. Enki Frank yeye anasema hii hadithi haijaisha mpaka unisimulie, afu akaweka emoji fulani hivi za kucheka. Umeona sasa eh? Kwa maana anachokizungumza Cookie Dad yeye anaona hakijaisha mpaka wakutane live then wasimuliane, ndo hapo itakuwa hadithi imeisha kwake. Good Master 255 yeye anasema kubwa sana hii, afu akanyosha mikono kwa maana amekubali kitu ambacho Harmonize amekufanya kwa Cookie Dad. Then Good Master huyu ni producer ambaye sasa hivi anafanya poa sana kwenye upande wa singeli and stuff like that. Trigger Digital yeye kaweka tu alama ya moto pale, bila shaka pia na yeye ana appreciate kitu ambacho amekifanya Harmonize mwenyewe. Konde Boy Jeshi ameweka alama ya makopa kopa pale mwenyewe. Bro, watu wana maproducer wao vichwani, ila mimi nina wewe, biti zako na mixing zako ni noma, muda utaongea. Afu akaweka emoji za moto pale, kwa maana huyu mshikaji anaamini kitu ambacho anachokifanya Cookie Daddy ni kikubwa sana, kwa hivyo muda tu ndio utafika, then utaongea, watu wataamini kabisa kwamba Cookie Daddy ni producer mkali. Wewe pia una maoni gani? Basi niandikie hapo chini, itakuwa ni poa sana. Langu jina mimi naitwa Billionaire, see you next time.